Bila nini? Tunataka nini? Lakini mkumbuke president wetu Pastor Okindo amesema power inatoka kwa nani? Sasa hata tukitembea tunaelewa namna hiyo. Our president of the East Kenya Field pamoja na viongozi wote wa kanisa, sisi tumefurahia sana kuja hapa leo pamoja na rais wetu kwa hii project ya kanisa. Tumekuja kwa mwaliko wa finance director wetu katika chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of Limpopo, inaitwa ODM. Yeye ndio finance director, anachunga pesa yote ya chama, na tangu chama ianzishwe haijawahi kuwa na audit query. Kwa hivyo leo hata tukichanga, tunachanga tukijua tuko pesa yote itatumika kwa njia nzuri. Kwa hivyo mimi sina mengi sana, Governor Lenku. Nilikuwa nataka tuseme machache. Nilikuwa nataka niombe maombi kwa rais wetu wa Kenya. Kwa sababu unajua huyu rais wetu, leo ni siku ya ukweli na kanisa inapenda ukweli. Hii kanisa mi najua, mimi am not an Adventist, ile kitu inabaki tu ni nibatizwe nikuwe Adventist peke yake tu ndio imebaki. Lakini rais wetu ameshikana sana na kanisa ya Adventist. Hapa South Nairobi, Kajiado Field, hii si mara yake ya kwanza. Amesimama na nyinyi. Na hata mimi ile mwaka ilipita alinituma pale Karengata. Nikaenda na pesa mingi sana ya kujenga huko Karengata. Na hata kanisa zetu Kenya nzima za SDA. Hata jana nimetoka Mfangano Island, rais alikuwa amenituma huko kujenga kanisa ya huko. Kwa hivyo amesimama na sisi kama kanisa ya Adventista. Lakini ile kitu amefanya, na ni ukweli kwa Wakenya wote, rais wetu anaweza onewa wivu kwa sababu amehakikisha ya kwamba every part of this country ina feel like part of Kenya. Kuna sehemu mingi hii Kenya ilikuwa imesahaulika. Juzi rais amekuwa wiki mzima huko Northeastern. Amekaa, anaamka, analala, anaamka, analala. Leo ako hapa Kajiado. Sehemu kama sehemu za Nyanza ambazo zilikuwa zimesahaulika kimaendeleo ameziweka pale ndani. Na kuna watu ambao wanatembea kila mahali hapa wanajiita divided, disorganized opposition, confused. Wanatembea kila mahali, unatafikiria ati waliingia hii Kenya jana. Utafikiria na miaka wako na miaka 70, 72, 67, 68. Lakini wanaongea ni kama waliingia juzi. Ukweli wa mambo lazima sahihi, kila mtu ambao anaongelesha Wakenya, talk about your record. Wewe umefanya nini hiyo miaka yote kwa Wakenya? Kama ulikuwa DO, ulifanya nini? Ama uliiba relief food, ama ulileta utenganisho, ama ulifanya nini? Weka record kwa meza. Put your record on the table. Kama umekuwa waziri kwa miaka 40, weka record kwa meza. Weka evidence kwa karatasi. Watu waone ile kazi ambayo wewe pia umefanya wakati ulipata nafasi kuwa kwa serikali. Tusiongee ni kama sisi tumetoka mbinguni, we are angels, we have just fallen, we want to komboa nini? Utakomboa aje na miaka 40 umekaa hapo na huwezi sema hii na hii na hii ndio mimi nimefanya nini? Nimefanya. Na huyu rais wetu akienda ng'ambo wanasema ni mbaya. Akikaa State House aite watu anasema kwa nini unaita maskini State House? State House ni mahali ya maambassador. Akienda kutembea Kenya nzima wanasema kwa nini unatembea Kenya nzima? Si ukae unaharibu pesa. Sasa huyu rais atafanya nini? Na yeye anafanya maendeleo, anasongesha Kenya mbele na tunasonga pamoja. Mimi nataka niseme nikimalizia. Your Excellency, as an ODM party, we have decided, as was done by the late Baba, that we are going to work together with you. Na tutatembea pamoja Tuingie 2027, tuongee, tuentembee pamoja tukienda mbele. Now you every Sunday you are in church. And there are those who are saying many things, one term, sijui nini, one term na si agenda. You are serving your one term na you will serve another one term. Itakuwa ni two term. Hapo tukienda mbele. Hiyo haiwezi kuwa agenda ya mtu kusongesha mbele. Lakini hao watu kuna kitu hawajui. Hawajui Mungu wako. They have forgotten this your God. This your God who every Sunday you are in church. Unajua last year sisi hatukuwa na rais. Akakuta Mai Mai amesema, hata Memusi, hata Ole Lenku, sisi tulikuwa watu wa baba. Tukatembea na baba. Na tulikuwa na baba, tukaambiwa tuko na deep state, tukaambiwa tuko na system, tukaambiwa tuko na polisi, tukaambiwa tuko na army, tukaambiwa tuko na hiyo mambo yote. Na tukiri wakati tulifika uchaguzi, tulishinda lakini hatukutangazwa. Na hiyo mambo yote ambayo tulikuwa nayo. And me, I see people walking, they don't have a quarter of the credentials of Baba. Na wanafikiria watamanage. Mungu awabariki, awachunge, awalinde. Asanteni sana.
Thank you, our chair for ODM. Your Excellency, President William Ruto, allow me in a special way once more to welcome you and to thank you for coming to our county and supporting our SDA congregation here in Kajiado West. And on that breath, Your Excellency, I want to salute the SDA Church. Sometimes I don't know their protocols. There is a field, there is a conference, there is union. So our church, with all your protocols, we appreciate and we recognize you. Your Excellency, the SDA Church is a partner of my government. Everywhere they are, they have a school, they have a water project, sometimes they have a hospital, and in fact, the university that I'll talk about later about Kajiado, they also have a university here in Kajiado. That is where the East and Central SDA headquarters is, Maxwell there. Their contribution to our communities, they support, they give our people. In fact, during drought, the relief food they collect, they are in one of the most, or part of the most remote part of this county, in Torosei, in Magadi, in Mosiro. Of course, they are heavy in Kitengela, Ngong, Rongai, and the likes. So I want Your Excellency to thank the SDA Church for the significant contribution they are making in social development of our county, besides the spiritual care. Your Excellency, this church also has a special section they call the Pathfinders, the young people who performed here. This church prepares the young people in a very special way to become responsible citizens of tomorrow. I know as families, as a country, we are struggling with our young people, but I want to salute the SDA Church. Their Pathfinder program is a wonderful path of growth for our young people. It is almost military-like. I have been involved in many of the activities, and I want to encourage our churches to look after our young people and to grow them in godly way so that when they finally go their way, they remember that. I am a beneficiary, Your Excellency, of this church because one of my children went to an SDA school. And of course, I was very frustrated when he was showing signs of becoming SDA, knowing that you and I are AIC. But the pastor, because they call their top leaders pastors, the pastor told me, Lenku, when your child finally goes abroad and away from you, you will never have a worry about alcoholism. You will never worry about drug addiction.
Because the way we grow our children is very, very special. So I am a beneficiary of their system. So when you come to join them today, it is part of your work of building the nation, because this church is building the nation and in a special way taking care of the young people. Your Excellency, I had come to this space. I think this is my third, fourth time. And when initially they were talking of what they want to do, I did not believe. Brother Onchana, President Otu, that you are there. When I saw this this morning, and the president asked me, "Lenku tunakuja kufungua kanisa ama hii ni college?" Sorry, Your Excellency, to report your words. When I came earlier on, I think 2018, 2020, it did not.